Na lengo lake ni kusherekea makampuni yaliyofanya vizuri katika bara la Afrika. Afrika tuna mambo mengi ambayo tumeweza kuyafanya na tuna mengi ambayo ya kujivunia. Kwa hiyo kuna kipindi tulikuwa tunapitia Afrika kwamba tulikuwa tunahitaji tu recognition na pia kusherekewa pale ambapo tulipofanya, ili ikatupa sisi motisha wa kuweza kupanga kwamba hapa tumefikia hapa na what next, malengo ya baadaye ni nini. Kwa hiyo ile recognition inamfanya mtu kwamba kuweza kujivuta kwamba aangalie kinachofuata ni nini. Kwa hiyo hii ndio tunachokifanya hapa, lakini pia recognition inampa mtu halali katika yeye katika jamii kuweza kuflourish zaidi. Kwa hiyo hii symbol ya kuwa recognized ni kwamba ina maana kubwa sana kwenye jamii ambayo tunaoishi. Na jambo lingine ni kwamba ACOYA Awards inaleta nchi zaidi ya 23 ambazo zimeshiriki mwaka huu na makampuni zaidi ya 724. Na apart from that kwamba ACOYA Awards kwamba ina leo tunashuhudia hapa kwamba makampuni zaidi ya 134 ambayo yanakuwa awarded kwa kuweza kufanya vizuri katika vipengele tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ndio naweza kusema kwa siku ya leo ambapo kwamba hii awards gala dinner inayofanyika hapa Superdome Masaki. Lakini pia jambo hili lisingeweza kuwezekanika bila kuwepo kwa wadhamini wetu kama Jubilee Alliance, the Tanzanite CEO Roundtable na pamoja na the Global CEO Institute South Africa ambayo wao ni wapo kwenye upande wa technical part ya hii jambo ambao wanatumia business excellence model kuweza ku reach the results. Hii ina maana kwamba kwanza moja ni utambulisho, recognition, lakini pia ina maana kwamba kurecognize kile ambacho kilichofanyika na kuangalia kuseti malengo kwa ajili ya baadaye. Kwa hiyo hii ina maana hiyo. Kwa hiyo ni chachu ya wao kuweza kufanya vizuri katika soko la dunia, kwa sababu tayari una utambulisho, wewe ni mshindi katika kipengele fulani. Kwa hiyo inakupa wewe utambulisho katika soko la biashara. Wito wangu ni kwamba tupo kwenye soko la ushindani, na soko la ushindani Tanzania imeratify mikataba mbalimbali ukiwepo wa Afrika ambao wa AfCFTA ambao Tanzania ni mwanachama ambaye amesaini. Kwa hiyo katika jambo hili kama hili, utambulisho ni jambo muhimu katika mbinu mojawapo ya kibiashara. Kwa makampuni yanatakiwa yaendelee kusign up mengi zaidi yale ambayo yamekosa, yanakosa nafasi ya kuweza kutambuliwa na kuweza kuthaminishwa kwenye soko la ushindani. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekosa, lakini pia always kwamba tunaamini kwamba kuna mwakani tutafanya ACOYA Awards Nairobi, Kenya. Kwa hiyo makampuni mengi yajiandikishe. Kwa hiyo tutakuwa hapo nchi ya jirani, na mwaka 2026 tutakuwa South Africa pale Johannesburg ambapo tutafanya ACOYA Awards 2026.